Naitwa Dr. Vito Baraka, ni mtafiti, natokea Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Na tafiti zangu zimebobea zaidi katika eneo la magonjwa yanayoambukiza, hususan ugonjwa wa malaria. Katika kuelekea siku ya malaria duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 25 ya mwezi wa 4 kila mwaka, tafiti zimechangia kwa kiasi kikubwa kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, kwenye kuelewa maambukizi na viashiria mbalimbali vya magonjwa, lakini pia kwenye kuleta afua mbalimbali ambazo zimesaidia katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zimethibitishwa kuleta shida kubwa kwenye kudhibiti ugonjwa wa malaria ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameonyeshwa kwa tafiti mbalimbali kwamba yanachangia kwa kiasi kikubwa kwenye kuchochea maambukizi ya malaria katika ngazi ya jamii. Kuna ushahidi wa kisayansi ambao unaonyesha uhusiano wa karibu kati ya mabadiliko ya tabia nchi na maambukizi ya malaria. Mojawapo ni changamoto ya kuongezeka kwa maeneo ambayo mbu wameshamiri. Kuna maeneo ambayo kutokana na hali ya kimazingira, hasa maeneo ya milimani, malaria ilikuwa haipo, lakini sasa hivi imeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna uhusiano wa karibu kati ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuongezeka kwa mazalia ya mbu, na moja kati ya sababu ni kuongezeka pia kwa hali joto iliyopitiliza na mvua zilizopitiliza ambazo zinasababisha mafuriko, kwa pamoja tunaita extreme weather events, na hizi zimesababisha sana kuongezeka kwa maambukizi kwenye maeneo mbalimbali. Sisi kama watafiti NIMR tumeanza kufanya kazi kwenye eneo la uhusiano wa mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kusambaa au maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na wadudu mbalimbali hususan mbu, ili kuangalia uhusiano wa karibu kati ya mabadiliko ya tabia nchi na kusambaa kwa magonjwa haya ambayo yanasababishwa na mbu. Moja kati ya eneo ambalo tunafanyia kazi ni kutengeneza mifumo ambayo itatoa viashiria vya mapema ili kusaidia afua mbalimbali ambazo zitasaidia kupunguza maambukizi au athari mbalimbali ambazo zitajitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wito wetu kwa wananchi, tunashauri kwamba ili kukabiliana na changamoto hizi za mabadiliko ya tabia nchi, tunashauri kuzingatia kikamilifu matumizi ya afua mbalimbali ambazo zinashauriwa na mpango wa taifa wa kudhibiti malaria wa Wizara ya Afya ili kuweza kupambana na athari mbalimbali ambazo zinachochewa na mabadiliko ya tabia nchi.